Still a voice calling you, come back to the cross, come back to the cross. Kenya, come back to the cross. Kenya, come back to the cross of Jesus. You are running away from the cross. Mnapeana nchi kwa ulimwengu, nchi ambayo haijui Mungu. Ushoga, fanya kile unachofanya, vaa vile unavyotaka, fanya unachotaka, lakini kanisa inapiga kelele, funga hii, funga hii, funga hii. Oh, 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 oh. Ukiamua pia Yesu atakuacha na watoto wako. Muishi vile mnavyotaka, mtamtafuta baadaye. Mmeweka sheria kwenye nchi, ushoga umehalalishwa. Hamuoni vile Mungu anawayumbisha, anawayumbisha ajali kama kila kitu, vifo kama kila kitu. Maji ikija inawabeba nyinyi, moto ikija inatuchoma sisi, siasa ikija haiwezi isha mpaka tupigwe risasi tuishe. Kila mahali ni mgomo, mgomo university, mgomo high schools, mgomo, mgomo wafanyikazi, mgomo, mgomo wanasiasa, kila mahali. Can't you see? Can't you see? You have gone astray. Can you see? And there is still a voice calling you, come back to the cross. Come back to the cross. Kenya, come back to the cross. Kenya, come back to the cross of Jesus. Angalia vile unavyoenda sasa. Ulikataa Mungu, angalia vile unavyoenda. Na utafikiria kwamba wabunge hawajui na wanaenda kanisani. Kwani huwa mnaendanga kanisani kufanya nini wabunge kweli? Na hiyo sheria iko hapo. Si mtoe hiyo kitu. Mnanajisi ardhi na ushoga. The land is defiled. It is in the constitution. It runs and governs everyone. Nauliza kwa unyenyekevu, mbunge, kabla hujakuja kwa kanisa, si uende bunge mbadilishe hiyo sheria, muondoe ushoga Kenya, angalau Kenya iwe safi. Mmehalalisha ushoga, tena mnaenda kufunga makanisa. Ole wako nchi ya Kenya. Angalia ile barabara unaenda, ushoga umehalalisha, umeweka kwenye sheria. Sasa unataka kuandika kama una cheti cha masomo ya theolojia hauendi kuhubiri. Yesu alienda theolojia gani? Maandiko nasema, na Mafarisayo wakachunguza wakasema, huyu mtu hakusoma, elimu hii ametoa wapi? Na waliposhika Petro na Yohana wakawaingiza jela, wakaangalia kwenye chuo cha theolojia ya Yerusalem, Jerusalem Theological College, wakaangalia hawakupata majina yao, wakasema hawa wamekuwa na yule Yesu Kristo. Nakwambia Kenya, ukiweka sheria kutachipuka wainjilisti, mutatufunga wengi. Mutuandalilie sel pia pa kutuweka. Ushoga hamtoi. Kwani nchi inaenda barabara gani? Weka For a moment from your slumber and come back to the cross. Watoto wako wadogo wa kike wakitaka kuolewa, vijana wanawadanganya, wanawaingiza kwenye vyumba, asubuhi wamechinjwa chinjwa kama kuku. And you can't wake up. You can't see. You can't see. Mtoto wako amesoma, ameenda university, ako na boyfriend pia amemchinja, amemaliza. You can't see. Hizo vitu hauzisikii Tanzania, hauzisikii Uganda. You can't see. Wewe Kenya, wewe peke yako ndio uko na breaking news. Wewe Kenya, wewe peke yako ndio watoto wako wanachomeka kwa shule. Wewe peke yako, wewe tu. Wewe Kenya, wewe peke yako ndio hauna siasa bila risasi, wewe tu. Ardhi yako inakunywa damu yako na uoni. You abandoned Jesus. Wengi walikukimbilia wakati wa injili, you abandoned Jesus. And Jesus is watching from a distance and saying, if you come to me, when you seek me, you will find me. I still love you, and I will heal your land, and I will bless your people. Na mbwa mwitu watakaa pamoja na kondoo, na hakuna atakayedhuru mwenzake. Na watoto wenu wakora watakimbia wakihitaji wokovu bila hata kulazimishwa, watakimbilia madhabahu mpaka wazuiliwe na maaskari. It is a message, and I will heal the sick. He says so. I will take them out of the wheelchairs and they will throw away the crutches. It is a sign I'm calling you back, my country. Kenya, come back to the cross. The cross. The cross. The rich are dying as well as the poor. Walio na watoto hawako salama vile. Waliobahatika wakapeleka watoto shuleni pia hawako salama vile. Hawajui kama watoto watarudi salama. Walioolewa hawako salama vile. Hajui mzee atamchinja siku gani. Na aliye na watoto vijana pia hawako salama vile. Hajui kama kijana wake ameolewa na kijana mwingine. Hakuna mtu ambaye ako salama. And the country is crying. Listen to me. If you hear this word today and it gets into your heart and you receive it, this word will change your life entirely and it will be practical. Utaona maisha yako yakibadilika kwa ajili ya faida yako na kwa ajili ya faida ya familia yako na jamii yako na nyumba yako. For we do not preach because of fame, we preach because of the cross. Where is your green pasture? Hata walio na pesa ndani ya magari yao hawana amani. Mnapeana nchi kwa ulimwengu, nchi ambayo haijui Mungu. Ushoga, fanya kile unachofanya, vaa vile unavyotaka, fanya unachotaka, lakini kanisa inapiga kelele, funga hii, funga hii, funga hii. Oh, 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 oh. Come back to the cross. Kenya, come back to the cross. Kenya, come back to the cross of Jesus. Ushoga umeenea kwenye shule. Kwa nini? A generation is lost. A country is lost. In East and Central Africa, Kenya, you are the only country ambao mmenshrine Kipengee kwenye constitution kwamba mashoga wanaruhusiwa kukaa kama mashoga. Wewe Kenya peke yako. Rwanda imekataa, Uganda imekataa, Tanzania imekataa, Somalia imekataa, Burundi imekataa, Kongo imekataa.